Shukuru sana mradi wa SETI na unaodhaminiwa na Swiss Contact. Nawashukuruni sana kwa maana nimeinuka, sikuwa hapa nilipo leo wala nisingefika hapa nilipo.
Ni katikati ya jua kali la viwanja vya Mwembetogwa, maelfu ya vijana kutoka Iringa na maeneo jirani walikusanyika si kwa ajili ya kupata burudani, bali ni kwa ajili ya kutafuta ndoto, matumaini na fursa. Ni kwenye maonyesho ya ujuzi, fani na ajira ambapo kila kijana alifika kutafuta mwanga wa mafanikio, na si kwa kuangalia pekee, bali kwa kujifunza na kujiandaa kwa maisha baadaye.
Inatengenezwa nyuzi kutoka makopo ya plastiki ambayo ni machafu, yanasafishwa, yanatengenezwa mkoba.
Ushonaji wa kofia, viatu, tunatengeneza viti vya ngozi, tunatengeneza urembo wa kacha. Karibuni sana.
Mgeni rasmi katika maonyesho hayo ni mkuu wa wilaya ya Kilolo Estomine Kyando, ambaye alizungumza na vijana hao juu ya masuala mbalimbali ya kutimiza ndoto zao. Hata hivyo, baada ya yote, aliwaaga kwa kuwanyoshia vijana hao mkono wa matumaini na kauli moja iliyobeba kila kitu, ikiwataka vijana kutambua vipaji vyao na kusimamia ndoto zao.
Tuna kazi kubwa ya kutoa elimu, hamasisha vijana ili wajitambue. Wakishajitambua wasifanye kazi mtu kwa bahati mbaya, hapana. Tunataka mtu afanye kazi ambayo anaipenda, ambayo ni chaguo lake, sawa, ni chaguo lake na ujuzi alio nao. Kwa hiyo kijana anapoenda kwanza kwenye mafunzo awe amechagua kwanza anataka kuwa nani. Kwa hiyo akapata yale mafunzo, akipata yale mafunzo aje sasa ayatendee kazi.
Na si hilo tu, DC Kyando alitoa angalizo kwa wazazi waache kuwalazimisha watoto wao kutafuta kazi wanazotaka wao, badala yake wawalee, wawasimamie na kuwaongoza kulingana na vipaji vyao vya asili.
Wazazi pengine kutaka watoto wao wafanye kazi zao. Mtoto wangu mimi akatamani aje awe mkuu wa wilaya. Ukuu wa wilaya hawasomei mahali, hakuna chuo cha kusomea ukuu wa wilaya. Kwa hiyo tutazame vijana wetu, vipaji vyao very early to the beginning, kuwa huyu kwa mfano anahitaji, anaelekea kuwa daktari au anaelekea utawala, basi tumpe hayo maarifa. Hakika ukimpa maarifa stahiki yule mtu akitoka pale ataenda kuyatendea kazi.
Maonyesho yaliandaliwa na shirika la Swiss Contact kwa ushirikiano na Tourism Innovation Hub kupitia ufadhili wa ubalozi wa Swiss, lengo likiwa ni kuwawezesha vijana kupata maarifa, ajira na uwezo wa kujiajiri kupitia teknolojia na ubunifu. Victoria Nkuba ni meneja wa mafunzo kutoka shirika la Swiss Contact. Yeye aliwaasa vijana kutambua kuwa ujuzi ni maisha.
Tulivyoona wamehamasika, tunazidi kuwakumbusha vijana pia kufanyia kazi ujuzi huo, kwa sababu bila kufanyia kazi hauwezi kuwasaidia. Na kuna kijana mmoja hapa alisema ujuzi wake ni maisha yake. Kwa hivyo ujuzi ni kitu muhimu sana kwenye kubadilisha maisha ya vijana. Sisi tunawasihi vijana kuendelea kutumia fursa hiyo, na kwa vijana wa Iringa pia kuendelea kutumia fursa hiyo ili iweze kubadilisha maisha yao binafsi, lakini pia maisha ya familia yao. Na sisi kama watu wa Swiss Contact tuko karibu kuwasaidia vijana, kuwapatia huo ujuzi, lakini pia tunawapatia na kianzilishi kidogo kama startup tunasema, ili iweze basi kwenda kuwasaidia kuanzisha zile biashara.
Awali, mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka TAKUKURU mkoani Iringa, Ditram Mhona, aliokumbusha vijana kuwa mafanikio ya kweli hayapatikani kwa njia za mkato, bali kwa kupenda haki, kuwa na maadili na kupinga rushwa kwa dhati.
Vijana kwamba tuzingatie maadili, tukatae rushwa, kwa sababu rushwa inadidimiza maendeleo, rushwa inakwamisha utendaji wa serikali, rushwa inajenga chuki kwa serikali, lakini pia rushwa itawakosesha kujitambua huko mbeleni mnakokwenda. Kwa hiyo nachowataka sasa vijana, mshirikiane na taasisi ya kupambana na rushwa. Kama nilivyosema, nyinyi ni wadau muhimu sana, lakini pia ndio nguvu kazi ya taifa na ndio chachu ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kwa miradi hii ambayo mnaifanya, mkizingatia maadili, mkaikataa rushwa, Mtakuwa mmeleta tija katika maendeleo ya nchi yetu.
Rashidi Kasim na Elfas Samson wameelezea namna ambavyo mafunzo yametoa dira na kuwafumbua macho namna kuzitumia fursa zinazozunguka katika maeneo yao na kuondokana na utegemezi wa kusubiri ajira rasmi.
Kuonesha ujuzi wetu ambao unaweza kutusaidia kutoka hapa. Pia tumepata wadau mbalimbali tumeweza kushiriki nao kutokana na nyaraka mbalimbali za kusaidiana kwenye kazi tofauti tofauti. Kwa mfano, nimekuja hapa nimejifunza masuala ya umeme kwenye emergency socket na pia na masuala ya camera system. Pia nimeweza kujifunza ni namna gani naweza kufaidika kutokana na msaada huu ambao ndugu zetu wameweza kutusaidia kwa siku ya leo.
75 ni vijana kwa Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi kama vijana kupata fursa ya kuongelea ujuzi, masuala ya ujuzi na fani ni jambo ambalo inatupa hamasa sana kama vijana kuwajibika, ili tujue kwamba sisi vijana nafasi yetu katika jamii ni ipi.
Hii si hadithi ya tukio la siku moja, ni mwamko mpya kizazi cha leo kuelekea kesho iliyo bora. Na swali linalobaki kwako kijana yeyote ambaye unatazama kwa sasa, je, una ndoto? Umeitambua na uko tayari kusimamia juu yake? Hii ni IPC Mkombozi TV, jina langu ni Harriet Mola.